Nizidi kukutaarifu wakazi wa mji wa Kitengela, kaunti ya Kajiado, wangali wanataabika kwa kukosa maji safi ya matumizi ya nyumbani. Kwa muda sasa, wakazi hawa wamekuwa wakipeleka kilio chao kwa serikali ya kaunti kutatua changamoto hii, ila hamna la mno lililofanywa. Mwandishi wetu Mweluse Meshak na taarifa hiyo kikamilifu.
Maji ni uhai, lakini kwa wakazi wa Kitengela, kaunti ya Kajiado, hali si hali. Maneno haya ya maji ni uhai hayana maana kwa sasa. Kwa muda sasa, wenyeji wa hapa wangali wanakumbwa na tatizo la kupata maji safi ya kunywa na matumizi mengine ya nyumbani.
Shida ya maji ambayo tunaamuka asubuhi kuendea mbali mpaka jioni, na tuko na shida ya makazi, watoto.
Ingawa mji huu wa Kitengela una wakazi wengi, ukosefu wa maji umekuwa ndio mtindo wa maisha na changamoto inayokodolea macho kila kukicha.
Kwa hivyo ni malilio yetu kwa serikali na kiongozi wa area hii MCA Marush aweze kuwajibika na kuambia wananchi ni nini haswa ambacho kinaendelea kwa rasilimali za wakaaji wa hii eneo.
Kwenye pitapita zetu, baadhi ya maduka ya maji hapa yamefungwa na ishara ya tone la maji haipo kabisa. Upatikanaji wa maji eneo hili umeadimika kama wali wa daku. Yakipatikana basi huwa ni kutoka mbali mno na lazima usafiri wa punda ushirikishwe.
So tunaomba county government itusaidie tuone vile tunaweza pata maji kwa urengevu ili at least kazi ikuwe rahisi, sababu hata saa zingine tunafunga makazi sababu ya kukosa maji.
Kwa mujibu wa wakazi hapa, kilio chao kimepuuzwa kwa muda, kwani lalama hizi za ukosefu wa maji zimewafikia wahusika, ila hatua ingali kuchukuliwa.
Kwa hivyo sisi tunalia kwa serikali ya kaunti ya Kajiado waweze kuangalia na area MCA. Kuna mambo ambayo haendi sawa na ni vilio kutoka kwa wananchi.
Kutokana na changamoto hii, wakazi hapa wamedai kuwa kuna baadhi ya watu ambao wamehujumu huduma za serikali ya kaunti ya Kajiado na kujichimbia visima vyao vya maji kwa ajili ya biashara na kuzidi kuwaumiza zaidi wakazi kwa kuwauzia maji kwa bei ghali.
Kwa plot ni vile tunatoa mbali, hata poli haiko karibu hapa Kitengela yenye tunaweza saidika kama mji wa Kitengela.
Kwa mfano, hapa mtungi mmoja wa maji wa lita 20 unauzwa kwa shilingi 20 kwa maji ya chumvi, huku yasiyo ya chumvi wakazi wakiyapata maji hayo kati ya shilingi 30 hadi 50.
Sasa hatuna uhakika ni pesa ngapi yenye mtu anaweza uziwa maji, ni ile tunasema Kitengela maji imepanda bei.
Wakazi sasa wanaiomba serikali ya kaunti kutatua changamoto hii ya ukosefu wa maji katika mji huu wa Kitengela ili kuipa mji huu sura mpya na ya kupendeza. Mwaluse Meshak, TV47,